Okay.
And that's why I'm saying kuna vitu zingine nitaongea hapa, hata kuna watu kama wako na ngori na ma MP, sasa ni kama ninawapatia form.
Mm.
Msichukue hiyo form. So bodyguards wanakwanga nje.
Mm.
You're also not allowed to enter armed, those who are armed.
Mm. Yes.
So if there's a place where a member of parliament is the most vulnerable, ni Bunge Towers.
Hapo Bunge Towers. Mm.
Hapo ndo unaweza mdunga kisu, hapo ndo unaweza mchapa magumi.
But si na awenyewe ingiagi, lakini si waingie na gun. 'Cause kuna MP asha kujaga hapa iko nene.
Yeah, it's Labda ukwe kichwa ngumu. Kuna kama mi ilifika mahali niko kichwa ngumu, I was like, hapa mnataka kunimaliza na sitakufia hapa.
Mm.
Ilibidi nikue kichwa ngumu ndio upite na weapon ama mtu ako na weapon.
Mm. Yaani uko unatembea na mguu wa kuku?
No, mimi sinanga gun. I'm not a licensed gun holder.
Yeah.
But ilifika mahali nilieka kichwa na nikapita na bodyguard wangu.
Oh, okay.
Because I was like, you guys munanipangia njama na nimewaona.
Mm.
Because something happened, I can't talk about it, but something happened and we sat down,
Maybe the next series. Eh?
we did a postmortem. No, that one I can't. We did a postmortem and we were like, tulitumiwa mtu.
Okay. Yeah.
Mm.
So when I even raised it in chambers, I raised it in chambers and I said, guys, you guys can't, you honestly hamwezi ona ati kitu ni normal. Mbona sa bodyguards wote mwenye wako na mabunduki wote na wote wako huko nje.
Mm.
Then sisi tuko huko ndani, na huko ndani ndio all your meetings happen, everyone comes to see it's your office. That's where hata unaambia constituency yako, base yako ikuje nini, whatever. And then remember, in there we have, and we are, as politicians we are not friends.
Mm.
So let's say for instance, if I'm nominated and I'm vying for the person who's sitting, si hapo ndani, yani there's a lot of
Mm. Ampendani
Yeah.
dynamics, political dynamics happening.
Yes.
But even within as colleagues, we have our own two beefs.
to beefs.